Hata kama nife, nitakufa nikiwa na imani. Unalosema liwalo na liwe, shetani amekupata. Mungu yule atakaye jibu kwa moto ndiye Mungu wa kuabudiwa. Yesu ameshinda. Hata Yesu mwenyewe alisema katika kile kitabu cha Yohana 16:33, Bwana anasema mambo haya, anasema hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, nimeushinda ulimwengu. Haleluya. Yesu mwenyewe anasema duniani mnayo dhiki, jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Katika vita za kiroho tunazopambana nazo, kama ambavyo nilisema awali ya kwamba tuko na majeshi. Liko jeshi la mbinguni, liko jeshi linaloongozwa na Yesu Kristo, kamanda wa mapambano. Na yeye mwenyewe alipitia mapambano, alipitia vita, alipitia kupambania imani hadi mauti, naam, mauti ya msalaba. Na ufalme wa giza, ukifikiri ya kwamba umemuweza Yesu, ukifikiri ya kwamba umeuweza ufalme wa Mungu, siku ya Ijumaa Yesu alipokufa katika msalaba wa Kalvari, naye akabaki kaburini akilindwa na askari mbalimbali kwa sababu ya hali ilivyokuwa. Lakini Jumapili asubuhi Yesu alifufuka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yesu alifufuka. Na nikwambie hivi, katika nyakati hizi, kumbuka, hakuna nyakati za vita zitakazodumu. Hata mauti sio ya kudumu. Na nakwambia sio nyakati zote zitadumu. Kuna watu wanapitia mambo magumu, nyakati hizo hazidumu. Usije ukaingia kwenye changamoto ya kuiacha imani. Usije ukaingia kwenye changamoto ya kuacha mkeo, ya kuacha ndoa yako. Hakuna changamoto zinazodumu. Bwana anaporuhusu mapambano, anaporuhusu mashambulizi, anaruhusu ili imani yako ikomae. Anaruhusu ili imani yako iwe imara. Kwa sababu hakuna mtu ambaye atapewa jaribu lililoko juu ya uwezo wake. Bwana akikupatia, Bwana akiruhusu mashambulizi, ni kwa sababu anajua mwanangu huyu hili analiweza, na ninamwandaa kwa changamoto kubwa zaidi, ninamwandaa kwa baraka kubwa zaidi. Na ndiyo maana Yesu akasema aliye mwaminifu kwa mambo machache atakuwa mwaminifu kwa mambo yaliyo makubwa. Komaa, endelea kukomaa katika imani, uwe mtu mzima katika imani, sio mtu wa kuweweseka, sio mtu wa kuyumbishwa upepo huu, upepo huu. Uwe na msimamo. Watu wanaokwenda mbinguni ni wa askari waaminifu wa msalaba. Sasa ziko nyakati ambazo unaweza ukafikiri hivi, ulimwengu nimeumbiwa mimi tu au na wengine wanapitia haya ninayopitia? Sikiliza, ziko nyakati, ziko ishara. Kuna ishara hizi kama tatu ama nne ambazo zinaweza kukueleza ya kwamba unapitia mashambulizi. Wote tunapitia vita ya kiroho, lakini kuna mashambulizi. Kuna saa unashambuliwa, kuna saa wewe ni kama target. Na hizi ni ishara tano za kuonyesha kwamba umewekwa kuwa target au mashambulizi yanaendelea kwako. Ishara namba moja. Ishara namba moja. Ikiwa unapitia taabu nzito kuliko kawaida, misiba, mapito. Unajua kuna Majaribu na mapito ya ghafla, wewe jua safari hii mashambulizi ni makali, na kama mashambulizi ni makali, yanahitaji maombi, yanahitaji kukaa chini ya miguu ya Yesu. Mashambulizi, vitu vya ghafla, unashangaa tu bosi amekuchukia ghafla, unashangaa maadui wameongezeka ghafla, unashangaa chuki imeongezeka ghafla, unashangaa mambo unapoteza poteza mara misiba ghafla, haijaisha, huu umekuja mwingine, umekuja mashambulizi, na vitu hivyo vinakuja kwa wakati mmoja. Unashangaa unapitia mapito, mapito. Na unajua, ngoja nikwambie kitu, ngoja nikwambie kitu. Wako Wakristo wengi wazuri, kwa ajili ya mashambulizi haya walipoteza imani. Wako Wakristo wazuri, walikuwa wakipiga mbio vizuri, walikuwa waimbaji, walikuwa watu wa maombi, wengine walikuwa viongozi wa kanisa, wengine walikuwa watu viongozi wa kanisa, wengine walikuwa watu muhimu sana kanisani, watu waliokuwa mstari wa mbele. Lakini kwa sababu ya mashambulizi ya ghafla ya Ibilisi, na wao hawakujua maskini ya kwamba wanaandamwa katika ulimwengu wa roho, waliiacha imani. Washangaa watu wakaiacha imani, wakaanza kugeukia mambo ya waganga wa kienyeji, wakaanza kugeukia mambo ya nguvu za giza, wakaanza kugeukia vitu visivyofaa. Hawajui ya kwamba mashambulizi yameelekezwa kwao. Mfano mzuri ni Ayubu. Ayubu sura ya kwanza na sura ya pili inaeleza sura ya mtu anayepitia mashambulizi ya kiroho, spiritual attacks, devil's attack. Anapitia mashambulizi ya yule mwovu. Hakuna mtu aliyepitia majaribu makali, majaribu mazito kama Ayubu. Ayubu, shetani amemshambulia, ameshambuliwa kila mahali, ameshambuliwa kwa ghafla. Sura ya kwanza, mtu itembelee hii sura hapa ya huyu jamaa mtumishi wa Mungu Ayubu. Biblia inasema, na ngoja nikwambie kitu rafiki, mara nyingine unaweza ukajiuliza ya kwamba hivi nimefanya jambo gani baya hadi ninapitia haya ninayopitia? Je, iko dhambi yoyote? Na unaweza ukajitazama na hakuna dhambi. Unapitia tu kichapo. Kichapo. Unajua kuna saa unapitia kichapo mpaka badala ya kulia inabidi ucheke. Unajua kuna watu hawajawahi kupitia unapitia kichapo hadi unasema jama, huu mwaka ni wangu. Yaani ukigeuka huku ni kichapo, ukigeuka upande huu ni kichapo, ukigeuka huku umekwenda benki unashangaa benki na alafu yakwambia salio lako halitoshi. Kwa huzuni, na wewe ulitoa wallet ili uweke hela, kwamba salio halitoshi. Jamani, hela yangu imepotelea wapi? Kichapo. Biblia inasema palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo, sikiliza, Biblia inasema mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Ayubu hana hili wala lile, mtu mkamilifu. Anasema mali yake nayo ilikuwa ni kondoo 7,000. Alikuwa tajiri huyu. Anasema alikuwa kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani mwake wengi sana. Basi mtu huyo alikuwa mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Na wanawe huenda kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake, na wakatuma kuwaita maumbu wao watatu ili waje kula na kunywa pamoja nao. Basi ilikuwa hapo hizo siku ya karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma watu kwao kuwatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema kusogeza sadaka ya kuteketezwa. Huyu ni mwana maombi, huyu ni mwana maombi, kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yumkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote, mtu wa maombi. Familia inayoomba asubuhi na jioni, wanaimba, wanasoma neno, wanasogeza kafara. Tena alikuwa mtu anatoa sadaka. Lakini sasa sikiliza mashambulizi aliyomjia. Watoto wote wakafa. Kabla hajaomba vizuri, watoto wamekwenda, mali zimekwenda, kila kitu kimekwenda. Watoto wote nampenda Ayubu, nampenda Ayubu, nampenda Ayubu sana. Biblia inasema, anasema, sikiliza, kwa ghafla mashambulizi yanaletewa. Ikatokea siku moja hawa wanaye na binti zake walipokuwa wakila na kunywa, fungu la 13, divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa, mjumbe akamfikia Ayubu akamwambia hao ng'ombe mjumbe akamfikia Ayubu akamwambia hao ng'ombe walikuwa wakilima na punda walikuwa wakilisha karibu nao, mara Waseba wakawashambulia wakawachukua wakaenda nao. Naam, wamewaua hawa watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Biblia inasema huyo tu alipokuwa angali akinena, akatokea na mwingine na kusema, moto wa Mungu umeanguka kutoka mbinguni na kuwateketeza kondoo na wale watumishi na kuangamiza. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Alipokuwa akinena, akatokea mwingine akisema, Wakaldayo walifanya vikosi vitatu, wakaangukia ngamia wakaenda nao. Naam, wamewaua watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyo alipokuwa angali akinena, akatokea mwingine kusema, wanao na binti zako walikuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Mara tazama, upepo wenye nguvu ukatoka pande zote jangwani, ukapiga hiyo nyumba pembe zake nne, nayo ikawaangukia hao vijana, nao wamekufa, na mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Mashambulizi ya shetani, moja baada ya jingine, moja baada ya jingine, hili linakuja, hili linaruka, hili linakuja, hili, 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 hili. Mashambulizi linazungumza. Unapoanza kuona umeshambuliwa, jambo moja baada ya jingine, hili halijakwisha limekuja hili, hili limekwisha halijakwisha limekuja hili, unakuwa kama Ayubu. Tambua ya kwamba unashambuliwa, unashambuliwa, uko kwenye mashambulizi. Na katikati ya hayo yote bado unapata mke kama mke wa Ayubu, kwa sababu ni kana kwamba haitoshi, mali zote zilipokuwa zimekwenda, Ayubu tena akaanza kupata sio tu mashambulizi ya mali, sio mashambulizi ya vitu, mashambulizi yakageukia afya yake. Akaugua saratani isiyo ya nchi hii. Unajua kuna saa unachapika mpaka watu wanakushangaa. Rafiki zake Ayubu wakina Elifazi Mtemani wamekuja kumtembelea kwa siku 7, hawasemi kitu. Yaani nao wanashangaa kwamba huu mziki ni mzito. Umeshakutana na rafiki yako hata cha kumshauri huna. Rafiki yangu Mbaga ni mshauri, ila na yeye kuna vitu anakutana navyo. Anasema hapa vitabu vimegoma. Wewe sisi ni waombaji. Kuna mtu anasema pastor na jambo, anavyokuelezea hata fungu la kumpa halipo. Ukisema usome Mathayo, Mathayo hakuna fungu. Ukisema uende Zaburi, Bwana ndiye mchungaji wangu, haliingii kwenye hiyo hali. Mwisho tu unasema Bwana atakupigania. Ayubu katika hayo yote mapambano anakutana tena Na mke ambaye ni kimeo. Wanawake wa mwendo kasi 5G. Anamwambia mimi nilikuja hapa kwa ajili ya mali. Ushakuwa maskini wewe. Si mtukane Mungu ufe. Sasa unaona, katika unaposhambuliwa uwe makini. Kuwa makini sana mashambulizi ya vita ya kiroho yanapokuelekea. Uwe makini na washauri. Uwe makini na watu unaowaendea mambo magumu yanapokukuta. Utajikuta umeingia kwenye ushirikina na wewe ukuwa mshirikina. Utajikuta umeingia kwenye dhambi ya kwenda kwa waganga wa kienyeji na wewe hujawahi kwenda. Utajikuta umekula vitu ambavyo havifai kula, hata sio haviliwi na wanadamu, kwa sababu ya vita ya kiroho. Lakini ninapenda sana mwitikio wa Ayubu, ninaupenda sana. Anasema katika mambo hayo yote, Ayubu 1 fungu la 22, katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu wala hakutukana. Bado alibaki na dini yake, bado alibaki na imani yake, bado alibakia njia kuu, bado alibaki kwenye mstari. Tunaishi katika nyakati za mwisho ambazo shetani anaongeza idadi ya malaika zake kwa ajili ya mashambulizi. Tulisoma katika kitabu cha Ufunuo jana ya kwamba anajua ana wakati mchache, anajua ana wakati mchache peke yake, na hivyo anaongeza mashambulizi. Rafiki, yawezekana mahubiri haya yasiyo mahubiri ya kila mtu. Mahubiri haya yanaweza yakawa mahubiri hata ya mtu mmoja katika kambi hili. Yawezekana wewe usione maana yoyote ya somo hili, lakini kuna mtu hapa anapitia vita ya kiroho. Yuko mama hapa anapitia vita kali. Kijana wake aliyekuwa amemtegemea amepata ajali, amekufa. Na kijana huyo alisomeshwa kwa kuuza viwanja, mashamba, ng'ombe, amefanya familia imekuwa masikini. Huyo ametoka ili awatoe wengine, amekufa. Vita ya kiroho. Uwe kama Ayubu, wala usihangaike. Bwana atakupigania na wewe utanyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe. Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala hakumnenea Mungu kwa upumbavu. Sasa ameugua, ananuka, maisha yake hayafai, afya yake imedhoofu. Kwa sababu shetani alisema mtu unaweza ukagusa mali zake, lakini bado akatoboa. Kuna watu wanapitia mazingira ya Ayubu. Baada ya kufilisika, baada ya akaunti zote kuwa freezed, baada ya kila kitu kuharibika, bado tena akakumbana na kisukari na presha na kila aina ya taabu. Fungu la 9 sema, ndipo mkewe akamwambia, je, wewe, Ayubu 2:9, je, wewe hata sasa washikamana na utakatifu wako? Mkufuru Mungu ukafe. Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja ya hao wanawake wapumbavu wanenavyo. Je, tupate mema mkononi mwa Mungu nasi tusipate na mabaya? Mara ya pili tena fungu linakuja. Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nataka imani hii, imani imara, imani isiyotetereka kitu wakati wa shida. Naam, wakati wa shida, imani inayong'aa katika tufani.
Imani isiyogopa kitu. Napenda wimbo huu. Ngoja turudie maneno yake hata kama hatutayaimba. Nataka imani hii, imani imara. Namba 79. Isiyonung'unikia huzuni, taabu, lakini katika saa ya matata humwamini Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Imani inayong'aa katika tufani, isiyoogopa giza wala shida, njaa na hatari. Njaa na hatari. Imani ambayo haiogopi chochote, imani thabiti katikati ya mapambano ya shetani. Haiogopi dunia. Imani ambayo haiogopi dunia. Imani ambayo hata kama umefulia bado utaendelea kuja kanisani. Imani ambayo hata kama unatembea kwa mguu bado utakuja kuabudu. Imani ambayo hata kama nguo zako zimechakaa bado utaendelea kumtukuza Bwana. Imani ambayo hata kama afya yako ni dhaifu bado utasema Bwana anaishi. Haleluya. Imani ambayo haitikisiki, isiyoogopa dharau za dunia au isiyoogopa dharau wala haiangushwi na hila, dhambi na udanganyifu. Bwana, nipe imani hii, nami nitaweza kuonja mambo hapa duniani, na baada ya hapa nitaonja utukufu wa mbinguni. Wanahitajika Wakristo ambao hata mashambulizi yawe makali kiasi gani, Ayubu anasema ninajua mtetezi wangu yu hai, na baada ya ngozi yangu kuharibika hivi nitamwona Bwana. Ninajua mtetezi wangu yu hai. Ninazungumza na mtu ambaye anapitia mapambano ya kiroho. Lakini dalili nyingine ambayo itakuonyesha kwamba unapitia mapambano, sikiliza. Dalili nyingine itakayokuonyesha ya kwamba unapitia mapambano ya kiroho, sikiliza. Jambo la pili, mashambulizi ya ugonjwa, mashambulizi ya kupoteza kazi, mashambulizi ya kupoteza kazi, mashambulizi ya kupoteza wateja, wewe ujue ya kwamba uko katika vita. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana. Leo tutasoma mafungu mengi kidogo, tofauti na kawaida yangu ambayo sio ya mafungu mengi, lakini ukiwa unajua unahusika na vita. Wakuria wanasema vita ni vita mra. Sasa vita ni vita, kila silaha lazima itolewe. Haleluya. Kila silaha. Ukiona vipi, chukua hata mawe, ili mradi ushindi upatikane. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 10:10 anasema hivi, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili niwe na mwili wawe na uzima, kisha wawe nao namna gani? Tele. Mwivi haji isipokuwa kazi ya shetani ni kuharibu. Ukiona mashambulizi yanakuja, kazi yako inapotea, wateja wanapotea, mambo yanakuwa magumu, una vitu, hiyo ni dalili ya kwamba uko na mashambulizi, uko na mashambulizi. Kuongezeka kwa majaribu ya dhambi na maamuzi mabaya. Kuna saa tu unashangaa mashambulizi yameongezeka, kama vile ambavyo Yesu alishambuliwa na Ibilisi, mashambulizi tu yanaongezeka, ni kana kwamba upepo wa mashambulizi unakuja kwako. Kama tunavyosoma ile Mathayo sura ya 4 tulisoma kwenye somo lililopita asubuhi. Tambua ya kwamba majaribu hayo, shetani yuko kazini kwa ajili yako, malaika zake wanakuandama. Unashangaa unafanya maamuzi, watu wanakushangaa tu. Unashangaa unaacha kazi, kazi ulikuwa nayo nzuri, yani huku, yani wewe ni wa kufanya tu maamuzi mabaya. Hivi karibuni baba yako amefariki, kabla baba msiba hata hujaisha vizuri, unaandika barua ya kuacha kazi. Na sio kwamba umepata kazi nyingine, unafanya tu maamuzi mabaya, maamuzi mabaya, maamuzi mabaya. Mara umeacha kazi, mara baada ya muda Unasema mimi naona hii ndoa hainifai na nataka niachane na mke wangu. Wewe ni maamuzi mabaya, uko unaandamwa, shetani anakuandama katika maamuzi mabaya, na usipoangalia atakutoa kwenye reli. Muulize Sauli katika kitabu cha Samueli. Sauli alipomwacha Bwana, Sauli aliandamwa na mashambulizi mpaka akajiua katika mlima wa Gilboa. Sauli ameachwa na Bwana, ameenda kwa makuhani, hasikiki. Akaenda kwa mwanamke wa mchawi wa Endori, akamwambia, naomba unipandishie mzimu wa Samueli. Mfalme wa Israeli akaenda kwa wachawi na kwa waganga, akaenda kuabudu mizimu. Kana kwamba haitoshi, bado anaendelea kufanya maamuzi mabaya, akaenda kupigana na Wafilisti. Kana kwamba haitoshi, akamwambia mshika silaha wake, niue. Mshika silaha wake alipokataa, yeye akajiua na kujimaliza. Majaribu yanakuja, jaribu moja baada ya jingine, mashambulizi ya shetani yanavyokuandama. Dalili nyingine ya kwamba uko katika mapambano ya imani, hofu. Hofu, kukosa confidence, kukosa ujasiri, hofu inapokuandama, kujawa na hofu. Hapa yuko rafiki anaitwa Eliya. Eliya mfalme mashuhuri sana katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 17. Nabii, samahani, sio mfalme, nabii Eliya, nabii mashuhuri sana katika kitabu cha Wafalme. Chuma, jembe la kazi. Kwanza anatokeza mbele ya Ahabu, anamwambia hakutanyesha mvua miaka 3.5. Alafu anatoweka. Alafu anapotoweka anamwambia Ahabu, tukutane na manabii wa Baali Karmel. 19 kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Tukutane na manabii wa Baali Karmel. Chuma kile kinawaambia manabii wa Baali 500 wamekusanyika hapo. Wanasema sasa tunaenda kutoa kafara. Mungu yule atakaye jibu kwa moto ndiye Mungu wa kuabudiwa. Wale wa jamaa wakajenga madhabahu wakaweka ng'ombe. Piga manyanga, piga manyanga, hakuna moto. Na Elia anawatania, anawaambia wenda Mungu wenu amelala, ongezeni juhudi. Wanajikatakata na nyembe, hakuna kitu. Ilipofika saa ya dhabihu ya jioni, Elia akawakusanya watu na akaomba ombi. Moto ukashuka ukateketeza ile kafara, yule ng'ombe ukateketeza, na yale mawe ukateketeza, moto mkali. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Sasa kako kamama kamfalme kanaitwa Yezebeli. Mama yule akatuma ujumbe. Ingekuwa ni ulimwengu wa leo, Yezebeli angeweka status kwenye WhatsApp, akasema miungu na initendee hivi kama kesho kichwa cha Eliya hakitakuwa halali yangu. Eliya kusikia hivi, mbio, hofu. Na ni ujumbe uliotoka kwa mama. Ndio utaelewa wanawake wakiwezeshwa wanaweza, ingawaje siku hizi hawawezeshwi, wanaweza wenyewe. Eliya akakimbia hofu. Ukiona kila kitu wewe unajawa na hofu, uko kwenye mashambulizi. Na shetani kama simba angurumaye anaangalia mahali mtu mwenye hofu. Unatishwa leo, unatishika.
Hapo hapo. Anajua unaogopa ogopa mabundi, mijusi mijusi. Anajua unaogopa ogopa vitu fulani fulani. Jamani, ndani ya Kristo tunao ushindi na hatuna haja ya kuogopa. Ndio maana Biblia imejawa na mafungu: usiogope, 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 usiogope. Ukiona unajawa na hofu huko kwenye mashambulizi na shetani atakuvamia. Lakini dalili nyingine ya kwamba unaandamwa na mashambulizi ya yule mwovu, hatia, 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 kukosa amani. Wewe unashtuka tu kila saa, unakosa amani. Shetani anakufanya ukose amani. Wewe ujue ya kwamba wewe unaanza kuwa mshambuliwaji. Ujue ya kwamba mashambulizi yatakujia. Hamu ya kukosa kuomba, huombi. Umekata tamaa. Hofu, kukata tamaa. Wewe tu unakata tamaa, umekata tamaa, umejikatia tamaa, unalosema liwalo na liwe, shetani amekupata. Moja ya silaha kubwa ya shetani ni kuwakatisha watu tamaa. Mungu na atupe ushindi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana na atupe ushindi. Hata kama tutakuwa kama Ayubu. Turudi pale kwa Ayubu. Ayubu alishinda. Ayubu aliendelea kushinda na akashinda. Wenzako wanamwambia hapana, tafakari, mambo yako ni mabaya wewe. Ayubu aliendelea na msimamo wake. Aliendelea kuamini. Hata akasema hata kama aniue bado nitaendelea kumtumaini. Hata kama nife nitakufa nikiwa na imani. Wenzako wanamwambia hamna bwana, jichunguze maisha yako. Huenda mambo fulani hayako vizuri. Anasema hapana. Hapana. Na Bwana alimrudishia mara mbili, akamrudishia na zaidi na zaidi na zaidi. Bwana akamrudishia yote yaliyotekwa na shetani, yote yaliyoharibiwa na ibilisi. Bwana akamrudishia. Bwana na akurudishie yale yaliyopotezwa na ibilisi. Bwana na akakurudishie vitu vile shetani alivyoviteka. Bwana na akarudishe heshima yako. Bwana na akarudishe afya yako. Bwana na akarudishe maisha yako upya katika jina la Yesu. Tusimame pale mahali tulipo. Praise team karibu. Praise team karibu. Praise team karibu. Chukua begi lako. Hapa ni Dodoma na watu wa dunia yote ya Tanzania wamehamia hapa. Chukua begi lako. Chukua simu yako. Nitakapoagizwa, wewe ukiniongoza, nami nitaandama. Njia ijapo paruza kwa miiba na fujo, ulitangulia mbele, nami nitaandama. Lile box la maombi pia liletwe hapa.
Nitakuandama kote nitakapoagizwa, wewe ukiniongoza, nami nitaandama. Nitakuandama kote na ulinifia, kwa neema yako Bwana, napenda kuandama.
Bwana Yesu asifiwe. Napoita wazee wa kanisa waje hapa pamoja na hilo box la maombi. Lakini leo Tuwe na maombi ya watu fulani maalum. Wewe mwenyewe ukijipima wasema, mchungaji, ni kama maisha yangu kama Ayubu, ninapitia series, ninapitia mapito series za mashambulizi. Unisikilize vizuri, huu sio wito wa kila mtu. Wito wa kila mtu tumesimama. Huu ni wito wa watu wanaopitia mfululizo wa majanga na changamoto. Wewe njoo usimame mstari wa mbele tu hapo ututazame. Nimesema sio wito wa kila mtu. Yaani wewe mwenyewe ukijipanga unasema mimi ni kama karibu nikate tamaa. I'm almost giving up. Endelea kuamini. Haleluya. Endelea kuamini. Jioni ya leo unaporudi nyumbani, jioni ya leo unaporudi nyumbani, katika maombi yako, hata kama hujisikii kuomba, omba. Haleluya. Omba hata kama hujisikii kuomba, wewe omba. Hata kama hujisikii kusali, wewe sali. Na rudia mafungu yanayokutia moyo. Rudia mafungu yanayokutia moyo katika ushindi, kwa sababu yuko Mungu anayejibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wazee wa kanisa, naomba tushike hilo boksi. Naomba tushike hilo boksi. Nimwite Pastor Samuel, mtumishi wa Bwana huyu atatuweka katika maombi. Pastor, wako watu hapa wanapitia mfululizo wa matatizo. Misiba imewaandama, hasara zimewaandama, lakini bado wanasema kama Ayubu, ninajua mtetezi wangu yu hai. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ninajua mtetezi wangu yu hai, na ngozi yangu ikishaharibika hivi, anasema nitamuona Bwana. Na mimi nataka kukuambia kama Ayubu alivyosema katika ile Ayubu 19:25, ambapo aliposema ya kwamba lakini mimi ninajua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi, na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamuona Mungu. Haleluya. Nami nitamuona mimi nafsi yangu, na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine. Mtima wangu unazimia ndani yangu. Mungu na akakutie nguvu. Yesu ni mshindi, na kama alimshindia Ayubu atakushindia hata wewe. Pastor Samuel, karibu tupatie maombi.
Tuombe. Jehova Mfalme, Baba yetu uliye juu mbinguni, wakati na saa umefika wa kuliita jina lako katika viwanja hivi vya kisasa. Wana na binti zako wamesikia sauti yako, nao wametembea kwa imani wakiamini ya kwamba wamekuja kukutwisha mizigo yao na fadhaa zao. Bwana azipokee katika masaa haya. Miongoni mwao wako wengine ambao hata kutembea tu wametembea kwa mashaka. Bwana, wasamehe dhambi hiyo ya mashaka walio nayo.
Maana wamekuja mbele zako wewe Mungu ambaye ulisema siku moja ya kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kuelemewa na mizigo, nawe utawapumzisha. Nao wamekuja sasa Bwana, uwapumzishe. Hii ni vita ambayo Mungu wewe mwenyewe uliishinda, maana muovu hana nafasi tena, anawatishia tishia tu. Na kwa kuwa wameamua kuja hapa, Yesu, wale ambao wanahitaji uponyaji wa afya wakapokee kwa jina la Yesu. Wale ambao wanahitaji ushughulike na matatizo ya kifamilia, oh Yesu, ukaingilie kati katika jioni hii ya leo. Na makambi haya wakatoa ushuhuda ya kwamba Yesu uliingilia kati. Wako wengine hapa hata hawana amani kabisa wanapofikiria jinsi vijana wao walivyoharibika na ulimwengu wa dhambi. Yesu anakuja mbele kwa imani wakisema ya kwamba wanatamani ufanye kitu fulani. Wewe ndio uliowapatia hawa watoto. Haijalishi ni kwa namna gani walivyowapata, lakini kwa kuwa wamekimbilia kwako Yesu, kaingilie kati kwa vijana wao. Kazungumze na hao vijana, kanene nao, uwarejeshe katika jina lako Yesu. Masaa haya tena wako wengine ambao wameweka mahitaji kwenye maboksi. Inawezekana wako wanaotafuta wachumba na wanaotafuta kazi. Bwana, wewe si ndio uliosema ya kwamba mke mwema na mume mwema watoka kwako? Kawapatie Bwana wake wema na wame wema. Kawapatie familia ambazo zitakutukuza wewe. Lakini wako wengine wanaohitaji ajira. Oh Yesu, kafungue milango kule walikopeleka mahitaji yao ya kuomba ajira. Katika barua wakiitwa katika usahili, wakawe ni miongoni ambao watajibu na kusahiliwa katika viwango vya ubora kama ilivyo ahadi yako. Wako wengine hapa inawezekana wanahitaji mahitaji ya kielimu. Uliahidi watu wako watakuwa kichwa na sio mkia. Na sasa wafanye kuwa kichwa. Wako wengine wameandika mahitaji mbalimbali kwa imani ya kwamba yakienda mle kwenye lile box Yesu utasikia. Imani hiyo iliyowafanya kutembea kuja humo, yasome na ukajibu sawa na mahitaji yao. Na maombi haya tunayoleta sisi watumishi wako na wao wakiomba ndani ya mioyo yao, Bwana, yakao ushuhuda ya kwamba kama vile Ayubu alivyosema mtetezi wake yu hai, na wewe ukawatetee, maana u hai hata sasa. Na katika kiti kile cha enzi unaunganisha maombi haya, kwa kuwa wewe ndio mwombezi wetu katika kuunganisha na Baba yetu. Wewe kuhani mkuu Yesu Kristo, kasimame ukawa kipatanisho katika mahitaji ya watu wako katika masaa haya. Ewe Roho Mtakatifu, wapatie nguvu ya ushindi kama vile Ayubu alivyosimama na kushinda. Wapatie nguvu ya ushindi kama vile ahadi yako inavyosema, jaribu alikuwapata isipokuwa lilo kawaida ya mwanadamu. Lakini pamoja na lile jaribu utafanya mlango wa kutokea. Mlango wa kutokea, neno lako linasema ni wewe Yesu Kristo. Yesu Kristo ukawe mlango wa kutokea kwa kila tatizo ambalo tunalipitia hapa. Asante kwa kuwa umesikia maombi yetu. Utajibu sawa sana mapenzi yako, kwa kuwa tunaomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo, na kila nafsi iliyo hapa mbele na iseme kwa imani, amina. Pokeeni uponyaji wa Bwana katika jina la Yesu.